Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi farada alaina ta'alluma shara'i'il Islam wa ma'rifata sahihil mu'amalati wa fasidiha li ta'rifil halal wal haram, wa ja'ala mala man 'alima dhalika wa 'amila bihi al-khuluda fi daris salam, وجعل مصير من خالفه وعصاه دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بالنعم الجسام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للأنام، وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، إخوة الإيمان، ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, maudhui yetu ya leo insha Allahu ta'ala tutakwenda kuzungumzia at-talaqu, talaka. Haya ni maudhui muhimu sana katika jamii yetu sisi Waislamu, kwa sababu talaka zimekithiri kwa wingi sasa hivi, na hizi talaka ambazo zinazotoka nyingi zinatoka kinyume na sheria, na mtu anadhani ya kwamba amefanya sawa na ili hali wala sio sawa. Kwa hiyo naomba tuwe makini insha Allahu taala na darsa hii. Taarifu talaq. Kwanza tuanze na maelezo ya talaka. Talaka ni nini? At-talaqu lughatan, talaka kilugha ya Kiarabu, halul wathaqi, ni kuondoka katika dhamana. Dhamana ni kitu cha aina gani? Mwanamke anapokuwa ameolewa huwa yuko chini ya dhamana ya mume wake, hana uwezo wa kufanya lolote mpaka kwa ruhusa au kwa idhini ya mume wake, isipokuwa yale masala ambayo kwamba ni ya kiibada, masala ambayo kwamba kwake ni lazima, basi masala haya mwanamke yule anatakiwa ayatekeleze, hata kama mume wake mathalan hataki mwanamke yule afanye nini, ayatekeleze. Kasalati, kama mfano wa ibada ya swala ya faradhi, wasiyami, kama mfano wa kufunga, wa halumma jabra, na mambo mengine yanayoendelea ambayo ni ya lazima kwa mwanamke yule. Kwa hiyo mwanamke huwa yuko chini ya dhamana ya nani? Ya yule mwanamume. Na neno talaka mushtaqun min al-itlaqi, limetokamana na kitu ambacho kilichokuwa huru. Kwa maana hiyo mwanamke anapokuwa ameachika anakwenda kuwa huru sasa, anatoka chini ya dhamana ya nani? Ya mume wake. Wa huwa al-irsalu wa tarku, nayo ni kumwacha yule mwanamke au kumtuma yule mwanamke. Inakuwaje hapa? Unapokuwa mathalan unamuacha yule mwanamke, huwa mara nyingi lazima utamtuma akakutane na familia yake, ama sivyo? Unapokuwa umemtaliki yule mwanamke ukampa zile talaka, kisheria mwanamke yule huwa anatakiwa akae idda ndani ya nyumba ya nani? Ya mume wake. Kwa sababu hii idda kuikaa ndani ya nyumba ya mume wake kuna hikima ndani yake. Hikma ya kwanza, mwanamke yule mathalan ikiwa yeye ndiyo mwenye matatizo, anapokaa ndani ya nyumba ya mume wake idda kama ile, Mwanamume yule huwa yuko katika njia ya kumchunguza nani? Yule mwanamke. Je, lile kosa ambalo mke wangu nimemwachia kwalo, amebadilika au la? Tuelewana Kiswahili eh? Ikiwa mathalan amebadilika, kuna wepesi na urahisi wa yule mwanamume kumrudia nani? Kumrudia yule mke wake. Na katika kumrudia, sio lazima mwanamume amtamkie mke wake kumwambia nimekurudia. Kitendo cha wao kulala kitanda kimoja wakakutana kimwili, tayari wamekwisha rudiana, wako kwenye ndoa. Tumeelewana Kiswahili hapo? Hikma ya pili, unapomwacha yule mwanamke akakaa idda ndani ya nyumba yako, maana yake katika hikma mojawapo ni kuangalia, je, huyu mwanamke ambaye nimemuacha ndani ya tumbo lake kuna kiumbe changu? Yawezekana ukamuacha ukamfukuza kwenda huko ukakutane na watu wako, sitaki kukuona tena, ukiendelea kubaki hapa naona nitakuvunja mguu mmoja, watu wako wakanifunge mimi, ondoka hapa. Haya ni makosa. Yawezekana ukamfukuza yule mwanamke, kumbe maskini ya Mungu ameondoka kwako hali ya kuwa amepata ujauzito. Sasa utalijua vipi hili? Ni pale anapokuwa anakaa idda ndani ya nyumba yako, kwa sababu ukimfukuza akienda kwao, alafu aje akwambie baada ya miezi miwili nina mimba yako, kuna uwezekano mkubwa we mwanamume ukaikataa ile mimba, ukasema uliondoka kwangu ukiwa hauna mimba. Sijui kama tuelewana hapa. Kwa hiyo kilugha katika upande wa talaka ni kumtuma yule mwanamke akakutane na familia yake au ni kumwacha. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari Libni Hajari, kitabu nambari 9 ukurasa 346. Hiyo ilikuwa ni talaka katika upande wa kilugha. Atalaqu istilahan, tunaangalia talaka kisheria sasa. Huwa halu qaidi nikahi bilafdhi talaqi wa nahwihi. Maana yake ni nini? Nayo ni kujiondoa kwenye kifungo cha ndoa bilafdhi talaqi, kwa kutumia tamko la talaka, wa nahwihi, na mfano wa tamko jengine, kwa sababu kuna matamko mengine ambayo huwa yanatumika pia katika kumwacha yule mwanamke. Sio lazima umwambie moja kwa moja nimekuacha. Yawezekana kuna baadhi ya matamshi ukayatumia na akafanya nini? Akaachika yule mwanamke. Kama mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja alioa mwanamke. Alipomuoa yule mwanamke, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipofikia mahala kuingia kwake, basi yule mwanamke wakati anavua zile nguo zake akaona katika upande wa mkono wake weupe. Ule weupe alikuwa unamaanisha mwanamke yule ana tatizo la ugonjwa wa nini? Wa ngozi. Kuna ugonjwa unaitwa ukoma. Tunafahamiana hapa, ukoma eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona tu yule mwanamke katika hali aliyokuwa nayo, alimwambia vaa nguo zako, wa alhiki bi ahliki, na ukakutane na watu wako. Ina maana tayari ni divorce imetoka hiyo. Kwa hiyo sio lazima umwambie nimekuacha. Ukimwambia tu kutana na jamaa zako, kakutane na familia yako, huwa ashaachika tayari. Lakini watu wengi wanaona kumwacha mwanamke ni lazima umwambie nimekuacha. Nenda kwenye kitabu Tuhfatul Muhtaji libni Al-Haytami, kitabu nambari 8 ukurasa ni wa pili. Hukumu talaq, tuangalie hukumu ya talaka ni nini. Pale unapokuwa unampa talaka mwanamke, hukumu yake ni nini? Yukrahu talaqu min ghairi haja, imeharamishwa talaka pasipokuwa na haja. Alo, mnielewe ya jamaa, talaka imeharamishwa, imekatazwa kutoka ile talaka kama hakuna sababu ya kisheria na ya msingi kupelekea kutoka ile talaka. Wa huwa madhhabu Shafi'ia, na haya ni madhehebu ya Imami Shafi'i Wal Hanabila, na Ahmad ibn Hanbal, wa qaulun lilmalikiya, na ni kauli pia katika upande wa Imami Malik. Nenda kwenye kitabu Mughni al-Muhtaj, kitabu nambari 3 ukurasa 307. Nenda kwenye kitabu Insafu lilMardawi, kitabu nambari 8 ukurasa 317. Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalili, kitabu nambari 5 ukurasa 268. Qala Ibn Baz rahimahullah, Ibn Baz amesema Mwenyezi Mungu amrahamu, yukrahu talaqu, inakuwa haramu talaka idha kana min ghairi hajatin, inapokuwa hakuna haja ya kupelekea kutoka nini talaka, wa bila asbabi, na bila ya kupatikana sababu za kisheria, fayukrahu, talaka ile inakuwa ni haramu. Lakini leo tunacheza na nini? Na talaka. Jambo dogo tu, mke wako amekukosea, unamwambia nini? Nitakuacha wewe. Yaani unatumia hii talaka ni kama mfano unajidefend na yale mambo yako kwa yule mwanamke, kwa sababu ima ushajua huyu mwanamke ananipenda sana, nikimtajia jambo la talaka huwa anafanya nini? Anakosa amani, anababaika. Sasa pengine labda amekupata na kitu ambacho sio kizuri, amesikia mambo ambayo sio mazuri kwako, unamtishia na talaka. Shekhe, naona wanizoea siku hizi, umenisahau, nitakuandikia talaka sasa hivi. Mko wengi sana duniani, kuna wengine wanahangaika wanatafuta mabwana. Naona umepata ndoa unaichezea, sio? Basi mwanamke yule maskini ya Mungu anarudi chini, nisamehe, ili akupe nafasi ya kuendeleza upumbavu na uchafu wako. Huoni kama ni mtihani huu? Kwa jambo la talaka, kama hakuna sababu ya msingi na sababu ya kisheria, imekuwa ni haramu jambo hilo. Nenda kwenye kitabu Al-Ifhamu fi Sharhi Umdati al-Ahkam, utakwenda ukurasa 637, hayo maneno utayapata insha Allah. Waqala Ibn Uthaymin rahimahullah, Ibn Uthaymin Mwenyezi Mungu amrahamu, na yeye amesema al-aslu fi talaqi, asli katika jambo la talaka, al-karahatu ni haramu. Asli ya jambo la talaka ni haramu, walakinahu yustahabu, lakini hiyo talaka ikiwa hakuna budi, inafikia mahala imependekezwa kutoka talaka. Tumeelewana? Lakini hapo wakati yajibu, na vile vile hiyo talaka kuna wakati mwingine hulazimika, lazima ifanye nini? Itoke hiyo talaka. Wakati yahrumu, na hiyo talaka pia kuna wakati huwa ni haramu kutoka. Nitoe mfano katika hii sehemu, japokuwa hizi ni sehemu ambazo insha Allah wakati wa mbele tutakuja kuziweka wazi zaidi. Vipi talaka inakuwa ni haramu? Sasa kwa mfano hapa, umemwacha mke wako hali ya kuwa yupo kwenye hedhi, hii talaka ni haramu. Haufai kumwacha mke wako akiwa hedhini, shekhe, ni makosa. Lakini pili, pia haifai kumwacha mke wako akiwa yupo safi, hayuko katika hedhi, lakini umemuingilia kisha wampa talaka. Yaani mmekutana mfano usiku, sio? Watu wamezoea usiku ndio na mambo mengi, sio? Mchana inakuwa ni mnanielewa, simwagi mtama kwenye kuku wengi, sio? Sasa usiku mmekutana mkacheza gemu yenu, mashaallah, mkasifiana. Baada dhalika asubuhi mwatibuana, wamtwanga yule mwanamke talaka. Hii talaka ni haramu. Haifai kumwacha yule mwanamke akiwa yupo safi, lakini ikiwa umefanya nini? Umemuingilia. Watakiwa yule mwanamke umwache katika mazingira gani? Ungoje aingie hedhini, alafu baada ya kumaliza hedhi yake sasa ndio unatakiwa umpe talaka akiwa safi, hamja kutana kimwili. Halo, mmenielewa hapo eh? Hii ndio inaitwa at-talaqu sunniyu, talaka ya kisheria. Lakini pia mfano una wake wengi wanne, watatu, wawili, Allah tuwezeshe inshallah. Umegawa siku mbili mbili, tatu tatu, ama nne nne, uko kwa mke mdogo huku, Wakati umekwenda tembea kwa yule mke mkubwa, siku sio zake, ni za mke mdogo, lakini ukaenda kama kusalimia, salamu alaikum, mmeshindaje, mmeamkaje, tuelewana, akakuudhi we pale pale ukatoa talaka kabla ya zamu yake haijafika. Hii talaka haifai. Ngoja zamu yake ifike sasa, yeye ni halali kwako, amekuja, tuelewana vizuri eh? Kwako akakuletea mauzauza, sasa pale unaweza kufanya nini? Kumwacha. Lakini leo wewe bado uko kwa mke mdogo, amekuudhi, yani watu wa salamu huko kwa huko, mwambieni nimemuacha huyo, haifai. Haya mambo yafanyika, hayafanyiki shehe? Huu ni mtihani. Ndio maana nikasema kuna haja ya haya mambo ya talaka kuyafahamu vizuri. Kwa hiyo wakati yahrumu, ile talaka kuna wakati inakuwa ni haramu kutoka kama tulivyoona. Wakati yubah, na kuna wakati hii talaka ni halali itoke. Kwa mfano shekhe, kama mwanamke mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, hakika ya sahaba wako simtoi kasoro, ni mtu mwema, sioni kama ana matatizo, lakini ya Rasulallah, mimi naona mimi na yeye bora tuachane tu. Na mwanamke akifikia hapo, shekhe, muache, usibishane naye, usianze mke wangu, imekuwaje, umepatwa na nini mke wangu? Hapana. Sasa mwanamke huyu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka sahaba wako aniache mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, alikupa mahari? Akamwambia ndiyo, alinipa mahari. Haya, alikupa mahari kitu gani? Alinipa mahari mimi shamba la mitende, ndio ilikuwa mahari yangu. Akamwambia basi hii ni atalaqul khul'i, ni talaka ya mwanamke kujivua kwenye ndoa. Kwa hiyo kinachotakiwa, upo tayari kurudisha shamba la mwenyewe? Upo tayari kurudisha shamba la mwenyewe? Akamwambia ndiyo, nipo tayari kurudisha. Mpaka mwanamke kaamua hivyo, shekhe, jua hakutaki na hakupendi tena. Kwa hiyo mwanamke yule akawa tayari kurudisha shamba la wenyewe na akawa ni mwenye kuachika. Hii ni sawasawa na wanawake wetu wa kileo. Inafikia wakati anakwambia tu mimi sikupendi shekhe, sasa nipe talaka yangu. Ah, mke wangu, hebu fikiria mara mbili mbili, mara tatu tatu, tuna watoto mke bwana. Kama ashakataa amekataa tu shekhe. Sasa mwambie ili nikuache, si wajua mahari yangu nilikupa fanicha, sio? Sasa hii fanicha ambayo tupo nayo hapa, unatakiwa uondoke uniachie fanicha yangu. Talaka imepita. Lakini watu wa leo hawaelewi kabisa. Kina mama, kina baba wanajifunga vibwebwe, lazima mahari ya mwanangu niachukue. Mwanao ndo alodai talaka, vipi achukue mahari? Anatakiwa ainunue ile talaka, arudishe mahari yangu. Lakini leo kwa kutokufahamu sheria na sisi wenyewe wanaume, ndio pale unakuta ile fanicha unafanya nini? Unaitoa. Haya bwana, inshallah nakuombea salama salami. Wewe dai mahari yako shekhe. Tumeelewana Kiswahili hapo? Kwa hiyo wakati mwingine ile talaka inakuwa ni halali, ikifikia wakati huo inakuwa ni mtihani. Fatajri fihi alahkamu alkhamsa, itapita ndani yake hiyo talaka hukumu hizi tano. Lakini la asla fihi, lakini asli ya ndani ya talaka alkaraha ni haramu. Asli ya talaka yenyewe ni nini? Ni haramu. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti ala Zadi Almustaqni, kitabu nambari 15 ukurasa ni wa 214. Al-adilla, tuangalie dalili sasa. Awalan min alkitabi, kwanza kutokamana na Qur'an. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa min ayatihi, na miongoni mwa alama zake Allah subhanahu wa ta'ala kudhihirisha ya kwamba yeye yupo, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni pale alipowaumbia nyinyi wanaume kutoka kwenye nafsi zenu wanawake. Mwanamke ameumbwa kupitia nani? Kupitia mwanamume. Bwana, mnashtuka kitu gani shekhe? Adamu alayhi salam ndiye kiumbe cha kwanza katika wanadamu kuumbwa na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah alimuumba kwa Mikono yake. Usishangae ukasema Mwenyezi Mungu ana mikono, anayo, lakini haifanani na ya kwako. Allah anasema wasamaa banainaha biaidi, hizo mbingu mnazoziona tumezijenga kwa mikono yetu. Allah ameijenga kwa mikono yake. Sasa usitake kujua ya kwamba mikono ya Allah ikoje. Al-imanu bihi wajibu. Kuamini kwamba Allah ana mikono ni lazima. Tumeelewana? Lakini mikono ikoje? Ikoje? Itakuwa ni uzushi unautafuta huo na utaingia kwenye kufuru. Wewe chukua mfano mdogo tu. Wewe una mkono na paka anao hana. Je, mkono wako na wapaka unafanana? Bila shaka, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah hana mfanano wa kitu chochote, na Allah anasikia na anafanya nini? Anaona. Halo, tuelewana Kiswahili eh? Kwa hiyo Adamu alayhi salam ndio wa kwanza kuumbwa na Allah katika wanadamu. Baada dhalika Allah akajua huyu Adamu hawezi kuishi peke yake, akamtafutia mwenza ambaye ni mwanamke. Sasa Adamu wakati huo akiwa amelala, mara akija akiamka, anakuta kuna mtoto mrembo ubavuni mwake wa kushoto, mtoto mzuri mashaallah, ambaye ni mama Hawa, lakini ameumbwa kupitia nini? Ubavu wa juu uliopinda wa mzee Adamu alayhi salam. Ndio maana Allah akasema miongoni mwa alama zake kwamba yeye Allah yupo ni pale alipowaumbia wanawake kutoka kwenye nafsi zenu nyinyi wanaume. Tumeelewana vizuri hapo eh? Hii ni Suratul Rum aya nambari 21. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili wa aya hii. Wal aslu hifdhuha, na asli ya ndoa inatakiwa ilindwe, ihifadhiwe. Ndoa iko hivyo, asli yake idhibitiwe, ilindwe, ihifadhiwe. Wa fi talaki biduni haja, na hii talaka ambayo inayotoka pasipo na sababu ya kimsingi na kisheria, kufranun linni'ma, watu wanakwenda kupinga neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alo, mwanielewa eh? Ndoa ni neema. Ukitaka kujua ndoa ni neema, kaangalie katika huu ulimwengu. Kuna mtu ambaye kwamba ana kazi nzuri shekhe, ana afya njema shekhe, tumeelewana vizuri eh? Anaishi sehemu ambayo ni nzuri, lakini ukimtajia mambo ya kuoa anakwambiaje? Shekhe bado, shekhe bwana, tuombeane dua inshallah. Kila ukimwona shekhe, vipi bwana uoe shekhe, tuombeane dua inshallah. Huwa tunasema anakimbia majukumu. Wajua ndoa ni majukumu, anakimbia majukumu kwa sababu yule mwanamke anatakiwa akae nyumbani, wewe ndo ukahangaike, utukanwe na Wahindi na Waarabu huko, tuelewana vizuri, ubebe mizigo, kisha alafu ukija yeye amekaa kama kipa anangoja ule mpira udake. Tuelewana? Haya, mke wangu nimerudi, shika hii bana, kanunue kitu fulani, hichi kitu fulani. Si kama tuelewana? Kuna wengine sasa wanakimbia ikichama, yaani mimi nikatafuta alafu mwanamke akija nimpe tu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo azawaju ni'matun min ni'amillah, ndoa ni neema miongoni mwa neema za nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ile ndoa inatakiwa ilindwe na ihifadhiwe. Wa fi talaki biduni haja, na talaka inayotoka pasipo na sababu, kufranun linni'ma, huku ni kupinga neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye kitabu Al-Mabsutu Lisarkhasi, kitabu nambari 6, ukurasa ni wa pili insha Allah. Waqala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fa inna ata'anakum, na pindi wanawake wanapowatii au wake zenu wanapowatii na kuwasikiliza, fala tabghu alaihinna sabila, musiwatafutie sababu nyingine ya kuwaudhi hao wanawake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya ilivyokuja anasema wale wanawake ambao mnawahofia utovu wa adabu wao, cha kwanza mnachotakiwa mkifanye ni nini? Naam, mwanamke ambaye unamuhofia utovu wa adabu wake, hana heshima, hana adabu, unatakiwa uchukue hatua gani ya kwanza? Ya jamaa, Tuko pamoja? Lakini hatua ya kwanza unatakiwa umpe naswaha, umpe mawaidha yule mwanamke ambaye ukimuona heshima yake sio nzuri, ameanza kubadilika, jaribu kumpa mawaidha. Kama una nubdhatan min alilmi, sehemu ya elimu. Kama unajisi ya kwamba we huna elimu, angalau basi tafuta watu ambao wenye elimu wakampe mawaidha na naswaha. Shekh, tafuta ustadha, mwambie bwana, mimi na mke wangu kadha wa kadha wa kadha, naomba, mimi nampenda sana mke wangu, lakini hebu naomba jaribu kumpa mawaidha, huenda akafanya nini, akabadilika. Ndio pale kwenye aya imekuja nini, faidhu hunna, wapeni mawaidha. Akibadilika sawa, lakini ikiwa hakubadilika, wahjuruhunna fil madaji, wahameni katika malazi. Yani we mwanamume, ikiwa mwanamke yule uliyemuoa umempa mawaidha nasaha mbalimbali, hakuelewi, hatua ya kwanza si imefeli. Hatua ya pili, hama kwenye kitanda, lala chini. Yani kwa ufupi, jifanye we mjinga. Na hii wanaume wengi wanashindwa kuifanya. Yani kitanda nimenunua mwenyewe shekhe, godoro nimenunua mwenyewe, alafu mimi niwe mlugaluga hivi hivi, yani nikuache wewe ulalie kitanda changu mimi nilale chini? Hii haiwezekani. Hapana, hii ni dawa na tiba ambayo anaitoa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna hikma kubwa sana. Unapolala chini unang'atwa na mbu, baridi na kupiga pale. Huenda yule mwanamke moyo wake ukabadilika, akakuonea imani, akalifahamu lile kosa lake, akatoka kwenye kitanda akateremka chini pale. Mume wangu, naomba yaishe. Kitendo cha wewe kulala chini kimeniumiza na kunikwaza sana, naomba unisamehe. Na wewe ukiombwa msamaha kubali, sio ugangamale mwanamme na bado rudi kule, mshenzi mkubwa wewe. Jaribu kuitambua sawa ile huruma ya yule mwanamke kwako wewe, rudi kitandani na mambo mengine yafanye nini, yaendelee. Ikiwa umelala chini, anakwambia hata lala mwaka mzima, wala hutoniona kubadilika. Sasa huyu mwanamke kakusudia vita, sio? Allah anasema dawa ya tatu, wadribuhunna, kung'uta, piga wanawake. Sio Ustadhi Isa, ni aya. Sio kasema Ustadhi Isa katangaza msikitini wanawake watandikwe, Mungu sio mimi. Lakini Mtume akasema ni kipigo ambacho hakina madhara kwa yule mwanamke, sio kipigo unamtandika uso shekhe mpaka akitoka nje enda chota maji ama enda dukani kununua maziwa, wale wenzake wakimuona, vipi jana umegeuka punching bag, sio? Itakuwa haya ni makosa unayafanya ndugu yangu. Sasa ikiwa mathalan umetandika mwanamke yule wala hasikii, akwambia we chapa, utachoka, utaniacha, wafanyaje sasa? Sasa hapo unatakiwa utafute hakaman min ahliha wa hakaman min ahlika, utafute mtu ambaye atakuwa ni hakimu upande wake na upande wako wewe. Yani watafute watu wenye busara kwenye familia zenu, upande wa mke na upande wa mume, ile kesi ipelekwe iwekwe kwenye baraza, watu wakae waizungumze. Sasa mwanamke ikifikia hapo, kama itakuwa hajataka sulhu baina ya yeye na mume wake, kinachofuata sasa ni nini hapo? At-talaq, ni talaka. Umejitahidi kufata kila aina ya njia, lakini si imeshindikana, toa talaka sasa. Lakini wewe hujayafanya yote haya, umekosewa kidogo tu, talaka imetoka. Huoni kama ni mtihani shekhe? Alafu baadaye ndo haja kujuta shekhe wangu, sio? Talaka ishatoka. Tena ukizingatia talaka ya tatu, mwanamke yule hafai kurudiwa mpaka aolewe na mwanamume mwingine tena kwa ridhaa yake. Baada ya kuwa ameolewa akosane na yule mwenyewe mwanamume kwa kupenda kwake, kisha akae eda baada ya kuachika, ndio wewe uje uowe. Sasa hiyo ni process ndefu, sio? Na ndio utakuta mtu amemwacha mke wake anampenda, inafikia mahala anamfuata rafiki yake, ndugu yangu, naomba uniokoe shekhe. Haya, nikuokoe na nini shekhe? Si wamjua yule mke wangu, namfahamu, mashallah, Allah amemuumba.
Sasa akishakwambia hivyo tena wamtuma tena, wewe hata utie akili shekhe. Watakaje shekhe? Sasa mimi nataka nikupe pesa ukamuoe yule mwanamke, kisha baada ya wiki moja umuache akae idda, alafu mimi nije nifanye nini? Nimuoe. Hadha haramu, jambo hili halifai. Na yule mwanamume ambaye anayetumiwa kwenye kitendo hichi anaitwa ataisul musta'ar, beberu, yani mbuzi wa kiume aliyekodishwa. Na unajua shekhe, adhabu yake ni nini? Laana Allahu almuhallila walmuhallala lahu, Mwenyezi Mungu amemlaani mwanamume ambaye atakuwa tayari kumuhalalishia mwanamume mwenzake. Tuelewana vizuri? Na yule vile vile anayehalalishiwa ana laana ya Allah, na laana maana yake ni kutolewa kwenye huruma ya Allah. Na leo watu wanayafanya hawayafanyi? Huu ni mtihani. Sasa we mathalan kama alikuwa haujui na umelifanya hilo jambo, tuelewana vizuri shekhe. Sasa kinachotakiwa usimuache yule mwanamke. Jamaa hata akaja na panga, mwambie shekhe, siwezi kumwacha yule mwanamke, nipige niue. Ulichezea shilingi chooni ikatumbukia, nenda baba. Na wengine hugoma kwa hiari yao, akiangalia yule mwanamke alivyoelezwa na yule bwana, na akija akiangalia tabia zake anaona hapana, ni mashariki na magharibi, kumbe ni mwanamke mwema. Anakomaa shekhe, anamwambia ndugu yangu, ulichezea pale wewe, mimi siwezi kumwacha yule. Kama wewe ulimuacha ni wewe, mimi siwezi. Watu wanakatana shekhe. Sasa wallahi wewe usinizike na mimi sikuziki, mwambie ila yaumil qiyama. Lakini kama ni mwanamke si muache. Tumeelewana ya jamaa? Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu anasema fa in ata'nakum, na pindi wanapowatii wale wanawake, fala tabghu alaihinna sabila, musiwatafutie njia nyingine za kuwaudhi. Maadamu ameyafahamu makosa yake akarudi nyuma akaomba msamaha, endeleeni na nini na maisha yenu. Suratu Nisa aya nambari 34. Tuangalie wajhu dalala kisha tuweze kusimama mahala hapa. Wajhu dalala, muongozo wa dalili katika hii aya. Fil ayati hathu ala adami talabi alfiraqi, katika hii aya watu wamehimizwa kujiepusha na jambo la kumuacha mwanamke. Idha kanat zawjatu ta'i'a, ikiwa yule mwanamke anamtii mume wake, tumekatazwa yule mwanamke kufanya nini? Kumuacha. Ikiwa anakutii anakusikiliza, basi kwako wewe kumuacha haifai, maadamu amelifahamu kosa lake. Nenda kwenye kitabu Hashiatu Ibn Abidin, kitabu nambari 3 kurasa 228. Tuangalie dalili ya mwisho katika upande wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-adillatu minas sunna, dalili kutokamana na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ayyuma mra'atin, sikiliza maneno hayo Sheikh, ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, sa'alat zawjaha talaqan, amemuomba mume wake talaka, fi ghairi ba'sin, pasipo na kosa la kisheria, faharamun alaiha raihatul janna, ni haramu mwanamke huyo kupata harufu ya pepo. Hakuna sababu ya msingi, akaamua kumwomba mume wake nini? Talaka. Basi moja kwa moja huyo mwanamke ni haramu kwake yeye kuipata harufu ya pepo. Na sio kila wakati mwanamke anapokuomba talaka umpe shehe. Hebu angalia lile kosa ambalo kwamba lilotokea ni kosa la aina gani? Kwa mfano shehe, mwanamke umekwenda kumwolelea mke wa pili. Wanawake wengi ili jambo huwa hawalitaki, sio? Umekwenda kumwolelea mke wa pili. Baada ya kuoa mke wa pili, mwanamke yule akakwambia, ala, uliniona mimi nimekuwa scraper, sio? Kwamba sifai tena, Ndiyo maana ukaenda kunichukulia kitu kipya, ndio maana yake. Basi naomba nipe talaka. Hiyo talaka usiitoe. Kwa sababu gani? Mwanamke huyo bado anakupenda, mpaka kuiomba talaka anakupenda. Sasa utaitoa ile talaka, alafu baadaye akija akitulia, hasira zikaisha, ndio pale anakusumbua, mume wangu nisamehe, mume wangu we nisamehe. Nitawapeni kisa kimoja mimbabi ibarin wa mauidha. Bwana mmoja alikuja kwangu shekhe. Alipokuja kwangu akaniambia, shekhe, kuna mke wangu alikuwa anampenda sana, alikuwa anampenda sana, lakini tatizo limekuja kutokea baada ya mimi kuoa mke wa pili, lakini nilioa kisiri. Baada ya kuoa kisiri, yule mwanamke alijua kwamba mimi nimeoa kisiri, akafanya utafiti wake, mimi naishi wapi. Basi yule bwana siku hiyo akapata mgeni wa ghafla nyumbani. Mwanamke yule alikuja mpaka nje ya hiyo nyumba ambayo anajua mume wake ameongeza mke wa pili, yuko wapi? Yuko hapo ndani. Akawasalimia watu ambao wako pale nje ya nyumba, salamu alaikum. Wa alaikumus salam. Samanini bwana. Bila samahani, kuna kaka yangu namtafuta, nasikia amehamia huu mtaa. Wanawake shekhe, ogopa. Hakusema mume wake, asema kuna kaka yangu namtafuta, nasikia amehamia huu mtaa na ameoa hivi karibuni karibuni hivi. Ah, basi ni hapo hapo tu uliposimama, mlango umekuelekea huo, gonga ni hapo hapo. Mwanamke mwenyewe shekhe ni ustadha, mwanamke ni ustadha shekhe. Basi akagonga mlango. Baada ya kugonga mlango, mwanamume yule akamwambia mke wake afanye nini? Afungue. Hebu fungua, ni nani huyo? Du! Mume akija akifanya hivi shekhe, ni mke wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nguvu zote mwanamume zilimuishia shekhe wakati huo. Mke wake yule ambaye ni mpya alomuoa akaanza kuchezea ngumi kwanza. Alianza yeye mke kuchezea ngumi, pigwa ngumi nyingi. Baada ya hapo mwanamume na yeye ngumi nyingi sana. Kisha mwanamke yule akatoka kwa hasira akaenda zake. Sasa mume baada ya kuwa ashamaliza zile siku zake za kuwa kwa mke wake huyu mpya, akaamua kwenda kwa mke wake mkubwa. Sasa alipofika pale, kitu cha kwanza anachokaribishwa nacho ni talaka. Anaambiwa na yule mwanamke, nipe, nipe talaka. Sasa tuna kawaida sisi, na hili neno ni makosa kulitumia. Akamwambia mke wake, hebu mswalie Mtume. Wakati mwingine ukimwambia mtu mswalie Mtume, hujui uko na hasira za aina gani, anaweza kumtukana hata Mtume mwenyewe. Ni makosa haya. Ikiwa mtu ana hasira, mwambie sema a'udhu billahi minashaitani arrajim, sio mwambie hebu mswalie Mtume bwana, atamtukana mpaka Mtume mwenyewe. Akamwambia mswalie Mtume bwana. Mswalie Mtume kazi gani? Hakuna cha kumswalia Mtume hapa, nimekwambia talaka. Yule bwana ikawa hana jinsi, akaandika nini? Akaandika talaka. Kumbe ile talaka aloiandika ni talaka ya tatu shekhe, ni talaka ya tatu. Kumbe yule mwanamume mpaka kuongeza mke wa pili ni matatizo anayoyapitia kwa nani? Kwa huyu mke wake wa kwanza shekhe, ikampelekea mpaka kutafuta faraja kwa mke wa pili. Talaka ya tatu ishatoka. Mwanamke akiwa bado yuko kwenye ile idda yake ile ya talaka, na hii talaka mwanamke yule hafai kukaa kwa huyo aliyokuwa mumewe. Tuelewana vizuri? Talaka ya tatu, yule mwanamke hakai idda katika nyumba ya mume, akakae talaka wapi huko idda? Kwao, kwa sababu wanaweza kukaa kisha wakaombana vitu ikawa wanazini, hakuna uwezekano wa kurudiana. Talaka ambayo mwanamke anakaa idda kwenye nyumba ya mume wake ni atalaku rajii, talaka ya kuweza kumrudia yule mwanamke, ambayo ni talaka moja mpaka talaka ngapi? Mbili. Lakini ya tatu ikitoka haifai.
Tumeelewana mpaka hapo eh? Sasa ikawa kumbe ni talaka ya tatu ile imetoka shekhe. Sasa akiwa kwenye idda yule mwanamke akaanza kumsumbua yule mwanamume, naomba umsamehe, mi niko tayari kuwa na mwenzangu katika ndoa, nimelifahamu kosa langu. Akamwambia too late, umechelewa. Kivipi? Ile ni talaka ya tatu, lazima ukae idda. Unapomaliza idda atafutwe mume mwingine ambaye atakuoa wewe, kisha baada ya kuwa amekuoa mje mkosane nyinyi wenyewe bila ya kusharutishwa, ukae idda, ukimaliza mimi ndo nije nikuoe tena kwa mahari mapya. Tuelewane hapa. Kuna wengine mtu ashamwacha talaka tatu, sawa shehe, akaolewa na mwanamume mwingine akaachwa, ye bado anatumia akili ya kurudia mwanamke, asema basi waacheni warudiane, wanaweza kurudiana hawa, wamezaa watoto wakaishi. Wewe watakiwa uende ukaombe tena mke kwa mara nyingine na aitishe mahari mapya. Umenielewa hapo shekhe? Sasa mwanamke anapokuomba talaka kwa kosa la wewe kwenda kuongeza mke wa pili, jaribu kuibana ile talaka, usiitoe. Maafa yake na madhara yake ni kama haya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke yoyote ambaye atamuomba talaka mume wake pasipokuwa na kosa la kisheria, mwanamke huyo ni haramu kuipata hata harufu ya nini? Ya pepo. Hadithi hii kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 1187, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2706. Wajhu dalala, mwongozo wa dalili, tukome kwenye hadithi hii. Fil hadithi, kwenye hii hadithi, dalilun, kuna dalili ala man'i suali almar'ati talaqaha, juu ya kukatazwa mwanamke kuomba talaka, illa lidararin, isipokuwa kama kuna madhara. Mwanamke anaruhusika kuiomba talaka ikiwa kuna madhara kwa yule mwanamume. Mfano, yule mwanamume ni mzinifu shekhe, na mpaka zinaa yake nje nje, kila mmoja anaona ni mzinifu shekhe. Mwanamke akajaribu kufaiti yule mwanamume abadilike, lakini hakubadilika shekhe. Kila uchao anamletea wanawake mpaka ndani ya nini? Ya nyumba. Mwanamke anaruhusika kuomba talaka. Kwa sababu gani? Zinaa ni dhambi ambalo kwamba analolifanya yule mwanamume. Si kama tuelewana vizuri, lakini hapo. Lakini pia huenda akamletea nini? Maradhi na ugonjwa shekhe. Asikae bwana akasema ah, mimi bwana inshallah ndio nimefungwa mwenzenu hivyo, najua kuolewa sijui kuachika. Hakuna kitu kama hicho. Kama mwanamume itakuwa hayuko sawa, basi mwanamke kisheria anaruhusika kuiomba nini? Talaka. Nenda kwenye kitabu Al-Mafatihu fi Sharhi Al-Masabih Lilmadhhari, kitabu nambari 4, ukurasa ni wa 99. Wapenzi katika iman, bado tupo katika kutoa maelezo talaka ni nini. Hatujafika hata kwenye vigawanyo vya talaka. Napenda kutoa fursa ya maswali kama matatu inshallah kuhusiana na swala zima la talaka inshallah. Mwanamke ambaye ameolewa na amezaa na mume wake watoto kadhaa, lakini ikatokea kukosana baina yake yeye na yule mume wake, akaotea labda mume wake ametoka akapata golden chance, na yeye akaamua kubeba watoto wake akaondoka akaenda kwao au karibu na familia yake. Tumeelewana vizuri? Akakaa kiasi cha mwezi mmoja, baada dhalika akaolewa na mwanamume mwingine. Je, hii ndoa ipo ama hakuna? Hilo ndo swali lako shekh wangu eh? Vizuri. Jambo la kwanza, kitendo cha mwanamke kutoka kwenye nyumba ya mume wake pasi na idhini na ruhusa ya mume wake, hili jambo ni makosa, anapata dhambi mwanamke yule. Hiyo ni moja. Lakini pili, hakuna ndoa juu ya ndoa. Yule mwanamke bado hajaachika, hata akakaa miaka 10, Maadamu mwanamume hajamtamkia nimekuacha, au hakumwandikia message au barua ya kuthibitisha amemuacha, hata akae miaka 20 bado ni mke wake. Na pindi atakapoolewa na mwanamume mwingine, hakuna ndoa, hao watu wanazini. Nimekujibu Sheikh. Swali la pili, Sheikh wangu anasema hapa, kama mfano sikufuata zile process ambazo natakiwa nizifuate kwenye kitabu ilivyosema cha Qur'an, mwanamke kama ni mtovu wa heshima na adabu, nidhamu, kwanza nimpe mawaidha. Pili, natakiwa ni muhame kama haja nielewa katika mawaidha. Tatu, kama haja nielewa katika kumuhama, natakiwa nifanye nini? Kumtandika shekhe, watakiwa umpige, lakini sio kipigo cha kumuumiza shekhe. Tumeelewana vizuri? Kama nimempiga bado hanielewi shekhe, nikaweza kumuitia familia yake na familia yangu tukakaa chini, sawa, nikaweza kuileta ile kesi, mwanamke yule hakubadilika, ndipo niitoe talaka. Sasa mimi nimekosana naye kwa kosa la kwanza tu bila kufuata hizi process, mimi nikatoa talaka. Je, talaka inapita haipiti? Imepita talaka. Talaka imepita. Tutakuja kuona hapa mbele kuna talaka mpaka ya mzaha. Unajua mzaha? Yani kumtania mke wako, yani useme leo ni sikukuu ya wajinga tumewekewa na hawa Mayahudi hawa, na kuna baadhi ya Waislamu wamebeba sikukuu za kijinga kama hizi. Tumeelewana vizuri eh? Anakwenda anamwambia mke wake, mke wangu nimekuacha. Mwanamke maskini alia, mume wangu nimekukosea nini? Mbona umeondoka hapa kwa furaha tele? Nimekuandalia chakula mume wangu, umeniacha kwa kazi. Mimi nimekuacha, sina mpango na wewe kabisa bwana. Kisha mwanamke yule akiwa ametulia amwambia mke wake ya kwamba kwani mke wangu leo hujui ni sikukuu ya wajinga? Talaka imepita. Talaka imepita. Tutakuja kuona hayo masala yako mbele. Hakuna mzaha kwenye jambo zima la talaka wala jambo la kumuozesha mtu. Yaani kwa mfano shekhe wangu na binti yako sio mimi, yani wewe una binti yako, yani kwa mfano baada ya swala hapa ukaniambia Shekhe Isa, na kuozesha yule binti yangu kwa mahari ya shilingi 10,000. Mimi nikasema nimekubali kumuoa, ndoa imepita, nipe mke wangu. Hakuna mzaha hapo shekhe, ndoa imepita. Usianze kuniambia muache bwana, alikuwa ni mzaha tu. Si muache, nipe golden chance. Niache kama hii, no time to waste. Nipe mke wangu shekhe. Alo, mwanielewa lakini hapo. Kwa hiyo swala zima la talaka na swala zima la ndoa, haya masala hayana mzaha kabisa, hayana mchezo shekhe. Kwa hiyo shekhe, talaka hata bila kufata process ambazo kwamba zimewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kumrekebisha yule mwanamke, unaposema nimekuacha, talaka imepita. Nimekujibu shekhe. Swali la tatu la ndugu yetu hapa, ananiambia ya kwamba mwanamke yuko chini ya dhamana ya nani? Ya mwanamume. Ni kweli sio? Lakini katika mambo ya kisheria ambayo ya faradhi, mwanamke yule anatakiwa ayatekeleze, asimsikilize nani? Mume wake. Je, katika ibada ya saumu ya sunna inakuwaje? Mimi nimekuja mchana nahitaji, ndo maana yake hiyo, nataka mchezo. Alafu nikimuuliza mke wangu ananiambia inni saim, mimi nimefunga. Je, inakuwaje? Ndio maana yake sio? Hakuna saumu hapo. Hakuna swaumu, kwa sababu saumu ya sunna au jambo lolote la sunna mwanamke haruhusiki kulifanya bila ya idhini ya mume. Kama alikuwa ameamka Jumatatu ili afunge, kabla ya Jumatatu yenyewe kuingia, usiku ule ule mko kitandani, anatakiwa akuombe ruhusa, sio akupe habari. Kuna kumpa mtu habari na kumwomba mtu ruhusa. Kumpa mtu habari ni mwanamke amwambie mume wake, mume wangu inshallah kesho nafunga. Umepewa ruhusa na nani? Hapana. Mwambie mume wangu naomba kesho nifunge saumu ya sunna.
Mume akisema inshallah haina shida, funga, basi mwanamke yule anaamka na saumu. Lakini yeye kaamka na saumu kwa kupenda kwake tu, hakuna saumu. Na wewe ukija ukitaka vyombo mchana akuachie, hakuna dhambi. Na hata kama mfano alikuomba ruhusa usiku, ni saumu ya sunna, ukaona mchana umechanganyikiwa, kila ukijiangalia ujielewi, mwambie mke wangu, naona tushafuturu saa hii mchana, niachie mzigo huu. Jaiz, inafaa. Sheikh, umenielewa eh? Nafikiri tumemaliza eh? Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.